We usizime TV bwana wewe.
Tuliza kishundu dogo.
Sasa unazimaje TV? Mimi nacheza game bwana bro.
Tuliza kishimo utamu nikuonyeshe kitu.
Ona sasa kaweka singeli.
Ai mama, kizazi cha mdala kiuno.
Kaweka singeli kwenye TV. Sasa pigo gani? Mama! We mama! Mama!
Mwanangu anaminywa kizazi. Baba Tesi, mwanangu anaminywa kizazi.
Hebu tuliza munkali basi mke wangu. Mimi namjua vizuri huyu bwana mdogo. Ana masaibu na vituko mbalimbali, lakini hawezi kumfanya kitu chochote kibaya mtoto wetu.
Yaani wewe mwanaume umelegeza domo kabisa, unaniambia nitulize munkali. Nitulize munkali wakati naisikia sauti ya mwanangu anatia kelele, anafanywa kitu kibaya. Hivi unaisikia hiyo sauti?
Mama! Mama eh!
Unaisikia sauti hiyo mwanaume wewe?
Mama!
Mwanangu anaminywa kizazi.
Mama!
Mwanangu anaminywa kizazi wewe mwanaume.
Asa kwa kizazi gani mke wangu? Mwanao hana kizazi cha kuminywa yule bwana. Mimi nadhani huyo jamaa amempokonya PS. Na unavyojua mtoto wako anapenda sana magemu, lazima atie kelele, lakini nakuhakikishia huyo mtu japo ni mtu wa maswaibu na ni katili kweli kweli, lakini hawezi kumfanya kitu kibaya mtoto wetu hata siku moja, hawezi.
Basi mme wangu, nikuombe kitu. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda na kukuheshimu. Sasa ili niendelee kukuheshimu vizuri mme wangu na kukupenda, naomba uende ukamtoe huyo mtu aondoke. Sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu.
Kwenda kumtoa aondoke mke wangu sio jambo rahisi, ni jambo ambalo linahitaji process kidogo. Ndio maana nakwambia tuwe wavumilivu. Kama atajisikia kuondoka mwenyewe ataondoka, ila kumtoa mimi huyo mimi sitoweza kwa kweli. Siwezi kumtoa huyo mtu, sio mtu wa kawaida huyo mke wangu, hebu kuwa mwelewa.
Sasa kama sio mtu wa kawaida, kwa nini umlete nyumbani? Na kuuliza wewe mwanaume, kama sio mtu wa kawaida, kwa nini uje naye hapa nyumbani wakati unajua kabisa huyo ni kibwengo, sijui ni mganga, sijui ni mchawi? Kwa nini uje naye nyumbani? Unataka kuja kuharibu familia mme wangu. Mimi ni kuombe kivyovyote vile, nataka huyu mtu aondoke sasa hivi hapa, aondoke hapa nyumbani, sitaki kumuona. Usiniambie kwamba sio mtu wa kawaida.
Mke wangu, mama yangu kipenzi, lazizi wa moyo wangu, hebu jaribu kunielewa basi ninachokwambia. Nimekwambia huyu mtu mimi sijapenda kumleta nyumbani. Nilikuwa naendesha gari, ghafla mtu katokea kwenye siti. Hebu imagine wewe mtu anatokea kwenye siti, wewe utafanyeje? Akikwambia fanya hiki lazima ufanye, kwa sababu hujui huyo ni mtu wa aina gani. Huyu dogo ni mchawi, nimekwambia. Sasa kama ni mchawi, ni bora tumwache afanye kile anachokitaka. Mwisho wa siku ataondoka tu hapa nyumbani kuliko kumfukuza hivi hivi tu, tusije tukapata matatizo makubwa. Mimi mwenzako kuna matatizo makubwa yalinikuta kwa ajili ya huyu bwana mdogo. Hata sitaki tena kukwaruzana naye. Ni bora twende naye sawa, mke wangu.
Utaenda naye sawa wewe, sio mimi. Mimi nimekwambia huyu mtu sitaki kumuona hapa nyumbani, aondoke sasa hivi. Halafu hata kama alikutokea kwenye gari mme wangu, ina maana umeshindwa kumpeleka sehemu tofauti na nyumbani kwako. Yaani unajua kabisa mtu ni mchawi, unamleta nyumbani kwako kweli?
Sasa waifu, mimi nitafanya nini jamani? Yaani unanichanganya ujue.
We kamanda askari uliyepitia depo, nenda katoe mtu huyo hapo sebuleni. Nenda katoe mtu mme wangu hapo sebuleni.
Achia remote dogo.
Mame, mame, mwanangu anabondwa. Mwanangu anabondwa. Haiwezekani. Mama, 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 ananiharibia game huyu ujue. O, toa singeli.
Tulia dogo.
Toa singeli. Mimi hapa ili game nilikuwa nashinda kabisa. Nilikuwa nashinda ili game, alafu ilikuwa ni challenge ya mwisho, alafu unatoa game, unaweka singeli. Toa singeli.
Tuliza kijibo dogo.
We toa singeli we. Mama. Mama.
Weka kizazi cha mdala kiuno. Chapa. Weka.
Ina maana mama anisikii, mimi napiga kelele hivi namuita aje amtoe huyu mtu, bado hawanisikia, hawataki kuja.
Chapa.
Mama! We mwanaume wewe, wewe si umekataa kuitoa hii takataka yako? Sasa nisikilizie. Nisikilizie, nakwambia mtu atatoka hapa kidepudepu. Mimi ndo askari ambaye sijapitia depo. Atatoka mtu depu depu. Siko tayari kusikia mwanangu anaendelea kutia kelele hapa ndani.
Waifu, usiende mke wangu, nisikilize mimi.
Wanyokwe, hebu niache huko. Lazima aondoke sasa hivi.
Achana naye, ataondoka tu mwenyewe. Mke wangu,
Unanitaka? Nimekwambia niache wewe mwanaume, ngoja nimvalie kibwebwe mimi.
Oya, toka nje Queen Darleen.
Mimi sio Queen Darleen lakini. Sasa wajomba, kwa nini mle chakula chote? Mie nu sala ya luma. Sala ya luma mie.
Sala ya luma, sala ya luma ndio kitu gani?
Hatukuelewi Queen Darleen, unamaanisha nini?
Mimi njaa inauma. Wai, mimi hapa mimi sitoki.
Sitoki wajomba.
Oya we fuvu wewe. Tushakwambia chakula hamna hapa. Hamna chakula, tushakula chote. Accept challenge. Kwa nini hutaki ku accept challenge mwanangu? We accept ili deshi. Hadi usiku na usiku mkikaa mbali na jiko tunakibonya.
Tunakichakaza.
Lakini hizo sio pigo za kiume Majita.
Sasa ni pigo gani?
Pigo za kifatuma kabisa hizo.
Kwa hiyo sisi wakina Fatuma.
Nyie wakina Fatuma tu feti.
Feti bibi yako.
Wakina feti yao. Maumivu moyoni.
Kombo, tumuonyeshe kitu huyu bwana mdogo.
Hapana, hamwezi kunifanya chochote mapila nyi. Alafu niwaambie, sio kwamba mnanichukulia poa, mimi naweza nikawafanya kitu kibaya. Kwa nini mmekula chakula cha wafungwa?
Wafungwa wenyewe ndio sie.
Wafungwa wenyewe ndio sie bibi.
Wafungwa wanyokwe.
Kitundu, hebu mpe piano la udhalilishaji huyu bwana mdogo.
Nimpe piano la udhalilishaji? Ngoja nimpe. Bwana Aya aya, makande tumekula na hutufanyi chochote. Queen Darlene, rudi ulikotoka. Tusije tukakutoa kizazi ukatuona wabaya. Bwana aya aya.
Aha, mi mwenyewe nazijua hizo. Mikomi jaiva we. Awe. Nasema huyo Kitundu. Huyo Kombo. Kombo kautaka, kombo kauta, kombo kautaka, kombo kauta, kombo kautaka, kombo kauta, Kitundu kautaka.
Wewe mimi sijautaka wewe ujue.
Taka, kauta.
Kautaka bibi yako labda, sio mimi.
Mbona inawauma? Nasema hawa watoto. Kwa hiyo mlikuwa mnanichukulia poa? Awe. Na hapa mimi sitoki hapa.
Sema lina kipaji mwanangu.
Ila potelea pwete mjomba, unajua.
Kipaji hicho mjomba.
Unajua bro, tukuunganishe na Pididi.
Kama inawezekana shega.
Kitundu mpeleke kwa Pididi tukachukue Lamborghini.
Siendi, ngojeni nipeni ukoko kwanza. Nipeni ukoko.
Hii ndo tarehe nilikuwa naisubiri kwa hamu Bi Kachala. Leo ni leo, hakuna kusingizia chango la uzazi. Lazima kesi iishe.